Usajili wa Musa Conte nimeuelewa sana. Naona moja kwa moja Simba atazidi kupambana na mateso zaidi.
Tunajipanga miaka 4 na tumefungwa na wao, hatujashinda hata mara moja. Na hakika siku zote subira kidogo yavuta heri. Mimi na hakika mbele huko mashabiki tutafurahi sana tena sana.
Agustivo High School inayotangazia nafasi za masomo kwa kidato cha tano katika taasisi za PCM, PCB, PGM na CBG. Pia kuna taasisi za HGL, HKL, HGE, HGK na EGM. Shule iko Mbinga mjini mkoani Ruvuma na iko katika mazingira mazuri na walimu bora katika ufundishaji na imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani ya kitaifa. Agustivo High School pia inawatangazia nafasi kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na 6 na watakaosoma kidato cha 5 huku wakisafisha viti vyao. Shule ni ya bweni kwa wavulana na wasichana. Karibu Ruvuma, karibu Mbinga mjini, karibu Agustivo High School. Hekima ni chemichemi ya uzima.
Jina naitwa Sembe Kitupe, natoka kijio cha Ruinga. Usajili wa Musa Conte nimeuelewa sana. Naona moja kwa moja Simba atazidi kupambana na mateso zaidi. Kwa sababu mchezaji nimeona kabisa mchezaji ni yupo vizuri sana. Kwa sababu hata wana Simba wenyewe walikuwa wanamhitaji kwa hali na mali huyo mchezaji Musa Conte, lakini amemshindwa.
Sasa wakati Conte anaingia, inasemekana wapo wachezaji wanaondoka akiwemo Khalid Aucho.
Khalid Aucho ametufanyia mengi sana. Na yeye sasa hizi muda wake umeshaisha, aje tena, aje huyu Musa Conte aje naye atusaidie tena. Kwa hiyo kutoka kwa Khalid Aucho sisi kwetu hamna shida zaidi. Simba mara nyingi sisi wachezaji huwa, yani Simba ukimtaka mchezaji huwa anazungumza tu, bana sina mtaka mchezaji huyu, lakini uwezekano kwenda kumsajili mchezaji yule hawana. Yanga huwa tunafanya vitu vya kweli. Kwa hiyo Simba wajifunze kulingana na matukio tunafanya sisi. Kwa hiyo sisi huwa hatutanii. Mchezaji mara nyingi tukimtaka kwa tunaenda kumchukua, huwa hatutanii. Na viongozi wetu hapo vizuri zaidi kwa kutufurahisha sisi wana Yanga.
Sasa huyo ni mmoja tu, unaionaje Yanga inayokuja msimu ujao?
Yanga inayokuja safari nadhani itatupa raha sana, kwa sababu leo hii tu Musa Conte amefika. Je, hatujui wengine wanayekuja.
Mchezaji gani ambao unatamani bosi au viongozi wa Yanga wamsajili hata kutoka kwa mpinzani wako Simba Sports Club?
Kwa Simba baya mimi mchezaji ambaye kidogo aliyenivutia zaidi ya Mpanzu simuoni mchezaji mwingine.
Anatajwa Shabalala, lakini
Shabalala atasajiliwa kwa niaba ya kufurahisha mashabiki wa Yanga na kuwaumiza mashabiki wa Simba. Lakini Shabalala hana kusema sisi hawezi kutugia msaada zaidi. Kwa sababu kama kufungwa mara 5 mfululizo na yeye aliwepo ndani yake. Wana Simba safari hii mtazidi kupata shida sana, miaka 5 mbele bado mnazidi kuumia tu.
Kwa majina naitwa Fabri Abdalla aka napenda kuitwa Mbuzi. Kwangu mimi Conte hachezi peke yake. Ni muunganiko wa timu, kama wataunganika vizuri, watacheza vizuri, watapata matokeo. Ila ni mchezaji wa kawaida. Mimi sijaumia, nimeumia tu kikosa finali ya nini ile ubingwa wa shirikisho.
Yanga wanatamba baada ya kumtambulisha Conte kwamba wengi wanakuja na Simba mateso yanaendelea. Wewe unasemaje?
Kurukaruka kwa maharage ndo kuiva mjomba. Kutokana mimi naamini miaka 4 tutakuwa tumejifunza vitu vingi sana. Ndio maana bosi ameingia mfukoni, ametoa fedha. Tutaenda kuchukua watu watakuja kwenye timu pale. Ndio maana sasa hatuongei sana. Kutokea Yanga simuoni mchezaji yoyote atakayeanza first 11 pale kupitia Simba pale, mchezaji wa Yanga simuoni, labda kidogo at least yule Pacome, yani kidogo at least, yani asilimia nampa 35.
Wakati Yanga wanamtambulisha Conte, taarifa zinatajwa huenda Shabalala akajiunga na Yanga. Hii inakuumiza kwa namna yote ukisikia?
Kama atajiunga, labda akijiunga, mpaka ajiunge, si mpaka labda ajiunge. Akijiunga sawa, lakini mimi ninavyojua hakuna fullback namba 3 kwenye ligi letu la Bongo hapa anajua mpira kama Mehdi Hussein. Shedrack Boka mkuti Mehdi Hussein kwa mpira, Lomalisa kaja mkuti. Wengi wanafika kama fullback wa namba 3 wa Yanga na kwetu wa Simba tena pale pale hawamkuti Mehdi Hussein kwa uwezo.
Una neno gani la kuambia mashabiki wa Yanga kuelekea kwenye msimu ujao na sajili zinaendelea hivi?
Sisi tunajipanga miaka 4 na tumefungwa na wao, hatujashinda hata mara moja. Na hakika siku zote subira kidogo yavuta heri. Mimi na hakika mbele huko mashabiki tutafurahi sana tena sana.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.